Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inakutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kwa ushirikiano na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuletea kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huwa hewani siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 za asubuhi na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia kipindi hiki kinakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 za asubuhi. Vipindi vya Taa ya Miguu au masomo ya Taa ya Miguu hupatikana pia mtandaoni katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, tunaitwa Taa ya Miguu, na ukitufuatilia kwenye Instagram utaandika World Goshen Ministries. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ni kukumbusha kwamba kituo hiki cha redio Okoa FM 106.3 pia hurusha kipindi cha kila siku cha dakika 15 saa 5 mpaka saa 5 na robo za usiku kinachoitwa Mana ya Kila Siku. Katika Mana ya Kila Siku hewani unakutana na mchungaji Walter Paulo Shaidi akiwa Port Elizabeth akiachilia neno la Mungu lenye mafunuo na nguvu ya kipekee kabisa kutuandaa katika safari yetu ya unyakuo. Kumbuka, duniani sisi ni wapitaji na Yesu yu malangoni kulinyakua kanisa. Hakikisha unanyakuliwa. Neno linaloachiliwa kupitia Mana ya Kila Siku ni neno mwafaka kabisa kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo. Masomo ya Mana pia yanapatikana mtandaoni katika TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Unaandika Pastor Walter Shaidi. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tuombe. Mamlaka, ukuu na enzi vina wewe Jehova, niko ambaye niko. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena, wewe ambaye mbingu ni kiti chako cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yako. Kwa hivyo wakati huu tuko tukiwa tuna kibali cha kuketi miguuni pako, tayari kupokea neno uliloliandaa kupitia Taa ya Miguu. Nasi kwa unyenyekevu tunakualika rasmi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu muweze kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Asante Mungu, maana utakwenda kunena mwenyewe wakati mimi nikiwa nimezima sauti yangu ya kibinadamu, sauti yako ikasikike masikioni mwetu. Wakati mimi ninashuka kabisa nyuma ya msalaba wa Yesu Kristo, Mungu wa utukufu ukainuliwe na kuinuliwa bila kikomo. Ni katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo, tumeyanena haya na kuyaamini. Amina. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Katika studio hizi kukuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo yupo fundi mitambo Chrysanthus Swai, msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mbele ya kipaza sauti utasafiri na mimi Mwalimu Sabina Geleja katika Somo linalosema nguvu ya macho. Haleluya. Somo linasema nguvu ya macho. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Utashangaa kusikia nguvu ya macho, lakini Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutupitisha katika somo hili, hutashangaa tena. Ukweli ni kwamba mwanadamu aliingia mgogoro, akatengana na uso wa Mungu, akamtenda Mungu dhambi, na hivi mwanadamu akawa ameondoka kwenye uso wa Mungu. Pakahitajika neema ya kumpatanisha, neema ambayo ilipatikana kwa msalaba wa Yesu Kristo. Utakapofuatilia huo mgogoro kati ya mwanadamu na Mungu ilikuwaje mpaka mwanadamu akafukuzwa kwenye bustani ya Eden, kilichokuwa kimetokea ni nguvu ya macho. Nguvu ya macho ndio ilimgombanisha mwanadamu na Mungu. Nguvu ya macho ndio ilimfanya mwanadamu atengwe na Mungu. Nguvu ya macho ndio ilifanya unabii wa Mungu utimie, ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti ule hakika mtakufa. Unabii huu ulitimia kwa sababu ya nguvu ya macho. Haleluya. Fuatana nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke mpaka hapo unajua kwamba tayari Mungu ameshasingiziwa. Mungu hakuwakataza kuyagusa, aliwakataza wasiale. Unajua, ukikaa karibu na waridi utanukia kama waridi. Mwanamke tayari hapa alikuwa kwenye uwepo wa baba wa uongo. Kwa hiyo tayari chembe chembe za uongo zikawa zimeshamwingia. Akasema uongo kwamba Mungu amesema wasiale wala wasiaguse. Si kweli. Mungu hakusema wasiaguse, alisema tu wafanyeje? Wasiale. Mfalme mkuu asifiwe. Haya, nyoka akamwambia mwanamke, mstari wa 4 wa Mwanzo 3, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Baba uongo. Ni kweli walifumbuliwa macho, lakini kilichotokea sio kujua mema na mabaya. Walijitambua kuwa wako uchi. Mstari wa 6, mwanamke alipoona, kuona unaona kwa kutumia nini? Macho. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Nguvu ya macho. Nyoka ameongea akaenda zake. Baada ya kuondoka nyoka, mwanamke alipoona, ha? Macho yake yalipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, alafu wapendeza macho, oh, akatwaa matunda yake Akala, akachukua akampa na mme wake akala. Walikuwepo pale wote, maana Biblia isemi kwamba akachuma akaenda kumtafuta mume wake akampa, akatwaa akampa, alikuwa pale pale. Hapo ndio mwanzo wa matatizo ya mwanadamu na Mungu. Wote tunajua kilichotokea baada ya hapo. Wakawa sasa wamekaidi amri ya Mungu, wakawa wameanguka dhambini kwa kutotii agizo la Mungu, wakasomewa adhabu zao kila mmoja eh? Mwanamke akasoma, wewe endelea kusoma baada ya mstari wa 6. Kilichotokea, Adamu akapewa adhabu yake, nyoka naye akasomewa, mwanamke akasomewa. Unapoenda kwenye mstari wa 15, Mungu anasema anaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kisigino, utamponda nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utamkwaruza kisigino uzao wa nani? Wa mwanamke. Baada ya hapo Mungu anawafukuza Adam na mkewe kutoka kwenye bustani. Ndio ukawa mwanzo wa nini? Wa matatizo kwa mwanadamu. Ukawa mwanzo wa tabu kwa wanadamu. Tabu hii unayoiona leo, ninayoiona leo, ilianzia hapo, na kilichosababisha ni macho, nguvu ya macho. Macho ya mwanamke yalipoona ha? Macho ya mwanamke yalipoona kuwa mti unafaa kwa chakula na unapendeza macho, alikula matunda yake na akampa na mme wake. Ukawa ni mwanzo wa kuvurugana mwanadamu na Mungu, na mpaka leo kuna vurugu kati ya mwanadamu na Mungu. Ashukuriwe Yesu Kristo aliyekuja akakubali mauti ile aliyokufa baada ya mateso yasiyoneneka, ili arudishe uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini wewe unajua kwamba si kila mwanadamu anakubali wokovu. Kwa hiyo mgogoro kati ya mwanadamu na Mungu kwa kiasi kikubwa bado umeendelea. Magonjwa yamekuwepo, shida zimekuwepo, lakini tulianzia wapi? Ni nguvu ya macho. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Unapokwenda katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho, lakini sura ya 13, Mwanzo.